Ya watu 50 walikuwa wanasafiri na basi la Mvula Express lenye nambari za usajili T 943 ALW kutoka Dar es Salaam kwenda Kahama wamenusurika kifo na wengine kujeruhiwa vibaya baada ya basi hilo kugongana na lori la mizigo na kisha kupinduka katika kijiji cha Malindi, wilaya ya Iramba, mkoani Singida. Kutoka Iramba, Singida, Halfan Lihundi anaripoti.
Fika kwenye eneo la tukio na kushuhudia baadhi ya abiria walionusurika ambao wanasema ajali hiyo imetokea majira ya saa 5 usiku wa kuamkia leo, huku akidai dereva wa basi hilo alikuwa kwenye mwendo kasi.
Dereva wetu huyu alikuwa spidi sana na tulikuwa tunamwambia punguza kidogo mwendo kwa sababu ni usiku, ila dereva yeye hakutaka kusikia. Baada ya kufika hapa, dereva huyu akakutana na kitrekta kile kidogo vile. Baada ya kukutana ile trekta akamkwepa. Baada ya kumkwepa ndo anakutana na semi jino kwa jino. Baada ya kukutana na semi, yule mwenye semi aka kichwa kile akakipindisha kidogo. Huyu dereva wetu baada ya kuona vile akabidi aingize huku mtaroni.
Wanawake wenye watoto wadogo wanaeleza walivyoteseka na watoto wao bila msaada baada ya dereva na wahudumu wengine wa basi hilo kutoweka na kuwatelekeza bila kujali hali walizonazo.